Julaibib sahaba huyu. Julaibib ni sahaba, ndio ilikuwa sahaba apigiwa mfano kwa umaskini. Julaibib ni sahaba, ilikuwa hana mto ila mkono wake, hana godoro ila mtanga wa msikiti, chakula ni kibakiacho majumbani ayetewe yeye, maji yake ni hayo tuyazungumzao, ende akazengee kisima mahala anwe. Siku moja huyu Julaibibi akamwambia, akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala tatazawaji ya Julaibib, mbona huoi wewe? Wewe mtu mwenyewe hana pakulala, hana pakula, humpangia na kuoa. Akamwambia, waman yuzawijuni ya Rasulullah, nani hata niozesha mwanawe mimi? Ni upi atakayemkubalia mimi ni muoe mwanawe? Kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ana uzawijuka, mimi nitakuozesha. Yule bibi akafurahi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa kuna kaida alipokwenda Madina, nyumba yoyote kukiwa na binti hawapendi kumuozesha kwa haraka, raghbatan, kwa kutarajia henda Mtume akafanya nini? Akamuoa. Ila mwa tamani, binti yangu olewa na Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amelenga nyumba moja ya Ansar, akamuita ule bwana akamwambia, binti yenu ameolewa? Akamwambia la, hajaolewa. Akamwambia mimi nitaka kuja kumletea posa. Yule bwana akaondoka, hata bado wakati wa kurudi nyumbani, akarudi nyumbani mbio mbio, akamwelezea mkewe, bwana Mtume amemtaja binti yetu leo, mambo onesha mazuri inshallah ya Rabbi. Mtume swalla sallam akaja kule nyumbani. Alipofika jamaa akajua ndo imekuja posa, akawauliza, sasa binti uko ndani? Binti yasikia, akamwambia mimi nimekuja kuleta posa. Akamwambia ya Rasulullah, ni nani ambaye atakataa posa yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, sikujiposea mimi, nina mtu nimekuja kumposea. Sasa ikawa ni suala, ni nani huyo ya Rasulullah? Sema mimi nimekuja kumposea Julaibib binti yenu. Mama akaruka, Julaibib huyo alala msikitini? Mtume akamwambia ndiye huyo huyo Julaibib alala msikitini. Huyu huyu Julaibib, siku moja Mtume swalla sallam alikuwa akifanya naye dhihaka, ndio nikuoneshe cheo cha Julaibib. Alikuja akamshika mato kwa nyuma hivi, akasema man yashtari minni hadha alabd, nani ataninunulia mimi mtumwa huyu? Mimi namuuza, nani atamnunua? Julaibib amwambie Mtume, tajiduni kasida ya Rasulullah, tapata hasara, hakuna atakaye kununua mimi, sina faida yoyote. Julaibib, wajua Mtume watu walikimfahamu sallallahu alaihi wasallam, mikono yake hii vidole vilikuwa mabofu, yani nyama nyingi kwenye vidole vyake, kile alikuwa laini vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akikushika hutoki, sione laini ukaona laini ya kike. Mungu tu amemjalia namna hiyo, ana nyama nyingi katika vidole vyake. Sasa sahaba vile kuzoea kumsalimia, walikuwa wajua hali ya mkono wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bakhti yao wallahi, bakhti yao waliokuwa wakiushumu mkono wa Mtume kila siku, wakiusafihi mkono wa Mtume, wakiuona uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku. Wallahi, lao ingekuwa maswahaba hawana sharafu yoyote ila kwa kuwa kila siku wakitazama uso wa Mtume, tosha tosha wallahi. Julaibib amwambia Mtume, tajiduni kasida ya Rasulullah, utapata hasara kuniuza mimi, hakuna atakaye kuninunua. Mtume swalla sallam akamwambia, lakinnaka inda Allahi adhim. Sikia, lakinnaka inda Allahi adhim, wewe kwa Mungu una cheo kikubwa sana. Kiwa binadamu hawakutambui, lakini kwa Mungu unatambulikana, cheo chako kikubwa. Huyu mwenye cheo kikubwa enda pole pekewa posa. Mama asema, ya Rasulullah, binti yangu nimwozeshe yule bibi. La, utanisamehe ya Rasulullah. Usishangae we shekhe ukaenda mahala ukarudishwa.
Alirudisha Julaibib alioambiwa indallahi adhim, tena posa aloipeleka ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sitoke we shekhe na ziemba zako, mmekuja nitakumwoa binti yenu, ambia shekhe, la, sisi binti hatuzengei mwenye kumtolea mawaidha, taka binti tumzengelea mwenye kumjengea nyumba. Shekhe hata nyumba ya kupangisha, shekhe utembea na Honda, utaka shekhe una gari eh? Alia watu walivyokuwa wamekauli. Hebu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakuja kwako, wataka nini tena wewe? Wataka kuuliza nini? Lakini mifano hii ni lazima itokee kwa masahaba ili ije iwe ni mauidha kwetu sisi, wakati wewe utakapotoka na dini yako na ushehe wako na elimu zako na uchamungu wako, ukipigwa full stop, ujue kuna bora aloshuhudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema lakinnaka indallahi adhim, na alikataliwa. Lakini mama alipokataa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia kitu, akamwambia sawa sawa. Binti huku ndani aseme radhitu bima radhiya bi Rasulullah, mimi nishamridhia mume alonichagulia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, siolewi ila na Julaibib. Ikawa wazazi waone haya, wazazi waone haya, binti mwenyewe ashajitolea muhanga, maadamu nchaguo, nani ameniletea huyu mume? Rasulullah. Wallahi sirudishi posa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakubali Mtume akamuozesha. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Julaibibi akaoa. Julaibibi baada ya kuoa tu vita tayari, akatoka kwenda jihadi, akauawa. Meuawa Mtume sallallahu, hapa ndipo sasa naja nipatakapo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumemalizika vita, auliza man tafqidun, kuna mtu gani ambaye kwamba nyinyi bado hamjamkuta? Kila mmoja asema la ya Rasulullah, walouawa wote, walokuwa vidonda wote tumeshawapata. Muna hakika watu wote? Kila sahaba sema naam ya Rasulullah, watu wote tayari tushawakusanya, walouawa tumewapata. Mtume swalla sallam akanena, lakini afqidu Julaibib, mimi sijamuona Julaibib. Ya salam, huyu hana kitanda cha kulala, hana chakula cha kupika, hana, lakini ana nafasi ndani ya moyo wa Mtume. Amekosa nini? Basi sikiza kubwa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka mwenyewe kwenda kumtafuta, akaenda akamkuta baina ya watu sita, amewaua watu sita na yeye akafa. Pambana nao, piga mapanga mapanga, na wao akampiga akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika, akamweka kwenye viweo vyake viwili vitukufu kwenye mapaja yake, akaamrisha lifukuliwe kaburi. Abdurrahman bin Auf asema, nilitamani niwe mimi maiti kuona ule muda uliokuwa mrefu Julaibib amelala kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi twafukua kaburi mwanzo mpaka mwisho na Julaibib uko kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akashuka mwenyewe kumweka kwenye ufuko, kisha akanena maneno haya, Allahumma inni ushhiduka, Allahumma inni ushhiduka annani amsaitu anhu radhi farda anhu. E Mola, mimi nakushuhudiza, mimi nashuhudilia kwamba mimi huyu jioni ya leo nimemridhia, sina kinyongo naye, na kuomba na wewe umridhia. Alikuwa hana chakula, alikuwa hana pakulala, alikuwa hana friji la kunywea maji, hana hata mtungi wa kuwekea maji. Amekosa nini? Je, ameishi maisha mabaya? Falanuhiyannahu hayatan. Hebu niambieni jamanini, kuna mtu anaweza kupata kitu, opportunity au gift kama hii? Wewe wakati wa kufa Mtume asema mimi huyu niko radhi na yeye na kuomba na wewe. Bila shaka tayari na Mungu hangesema Mtume kama Mwenyezi Mungu hataki aseme maneno kama yale. Wajua si shekhe kusimama kutangaza huyu mtu ni ratibu wa msikitini, maratibu wote wako radhi na yeye, twajuaje ana siri gani na Mungu wake? Lakini ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mimi niko radhi na yeye, na wewe Mola mridhie.